Inakuwaje? Karibu Ayo TV, niko na Mama Sonia ulimmiss Monalisa kwenye Ayo TV na tunapata nafasi leo kupiga naye story kuhusiana na vitu vile vitatu. Of course muda mrefu sana umepita, unaendeleaje?
Ah, mi naendelea vizuri.
Mwezi wa fungo
Yeah, ni hatari. Sasa hivi ukionekana unakula watu wanakushangaa maana ueleweki. Wote tumekutana katikati. Mi Mkristo Mlutheri.
umefunga
Kusema la kweli sijafunga. Nisidanganye, kwa leo sijafunga.
kwa leo tu ama mwezi mzima?
Hapana. Sasa funga pia sio nzuri kusema kwamba nafunga au sifungi nini, lakini kwa leo sijafunga.
Mara nyingi ukifunga huwa unafungia nini ambacho ukifanyi na unaona unakipenda ukifanya?
No, unajua kufunga ni siri ya mtu na Mungu wake. Na kufunga sio mpaka usubiri tu Kwaresma. Kuna sala zako, una maombi yako kwa Mungu wako, unafunga tu kisirisiri, basi. Yeah.
Mimi moja kubwa ambalo nilikuwa natamani kusikia kutoka kwako, kuna siku nilipita mtandaoni nikakuta Roma ameandika ya kwamba ye uaga hanaga perfume maalum, kwamba ile perfume yake labda jina hili, ye yoyote tu inakuja na paka. Kwako Monalisa ikoje? Wewe ni mtu ambaye una perfume maalum kwamba hiyo ndio perfume yako toka kipindi hiki, kabla ukibadili unaingia hapa.
Hapana, kwanza mimi napenda kutumia perfume mpaka 3 kwa mara moja. Yaani sio napuliza moja, hapana. Nitapuliza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo sina perfume maalum, lakini kuna perfume pendwa. Yaani kuna perfume ambazo siwezi kosa kwenye dressing table yangu. Yeah.
Ni perfume gani na gani?
Ni Versace haiwezi kosa, Givenchy haiwezi kosa, Carolina Herrera haiwezi kosa. Hizo tu kwa mfano na zinginezo.
Na ni mtu ambaye una invest ni cheese perfume, maana unaweza kuweka fedha nyingi kwenye perfume.
Exactly, sana. Napenda Kabisa.
It's original.
Yaani nikisafiri cha kwanza ni perfume.
Na perfume yako moja inacheza bei gani?
Siwezi, sipendi hayo mambo.
Tunajua perfume original si chini ya dola 300 kwenda.
Of course, ila sipendi kusemaga sijui nimenunua bei gani. Of course bei za perfume zinajulikana. Yeah.
Ukitoa perfume wewe ni cheese nini pia? Yaani yule mtu fulani kuna kitu chako unapenda sana.
Sasa hivi sijui nimekuwa, sijui nimezeeka, yaani sina uchizi hivyo. Zamani nilikuwa chizi hereni, nilikuwa napenda sana hereni. Yaani nikiona tu mtu amevaa hereni lazima tu nimwambie, wow, hereni zako nzuri, na mimi nitainvest kwenye hereni. Lakini siku hizi naweza tu nikajikuta tu vihereni vyangu kama hivi, naweza nikavaa miezi 6 mwaka hivyo. Kwa hiyo najikuta sina uchizi wowote, yani zaidi tu labda perfume haziwezi kuniishia. Basi yani viatu naweza nikarudia hivyo hivyo, handbag naweza nikabeba moja miezi kadhaa, nguo si naona tu kawaida, yani navaa tu kawaida, nywele ndo kama hivyo unavyoniona natural hivyo, yani sina uchizi wa kitu chochote.
Sikukuu inakuja, ni mtu ambaye unasemaga sikukuu nijinunulie nguo.
Hapana. Hapana. Sio lazima kwangu, hata watoto wangu sio wanunuliagi nguo za sikukuu kabisa. Yeah.
Sonia hawezi lia kweli.
Za nini sasa? Yaani nguo za sikukuu ili iweje?
Mpya watoke na wapendeze kama wenzao.
Yaani nguo mimi huwa nanunua tu. Nikiamua kwamba sasa hivi ni muda wa kufanya shopping ya nguo nitanunua. Au tu nikipita nikiona nguo nzuri nitamnunulia mtoto. Lakini sijaweka kwamba sikukuu lazima uvae nguo mpya. Hapana. Hapana kabisa kabisa, haipo hiyo. Zamani sema kweli. Unajua ukiwa maeneo fulani hivi kuna aina ya trend ambazo of course kama mimi wakati nakuwa nguo ya sikukuu, hata kama mimi ni Mkristo, lakini nguo ya sikukuu ya Idi lazima tu utanunuliwa kutokana na mazingira yale. Unaona watoto wote wamevaa nguo mpya, lakini mimi kwa watoto wangu kiukweli hawajapitia hiyo. Yeah.
Umetaja swala la umri, unajiona unazeeka hata kwenye mambo ya tasnia huko utasimama siku moja?
No, uzuri wa tasnia yetu ni kwamba tuna wide range ya umri. Yaani tuseme kwamba haina limited umri, kwa sababu ukiwa mtoto utaigiza kama mtoto, na ukiwa mzee utaigiza kama mama, utaigiza kama bibi. Kwa hiyo bado nadhani na nafasi kubwa sana ya kuigiza. Ila kwa sasa unaweza usinione sana sababu kuna priorities zangu zingine ambazo naziendea, au kuna direction nyingine. Sitaki kufanya kile kitu ambacho nimekizoea kwa muda mrefu. Nataka kubadilika, nijaribu pia na vitu vingine. Yes.
Maana hiyo kwenye filamu hatutakuona sana.
Sio sana. I'm still there, lakini sio sana. Yeah.
Na upande gani vitu vingine unaangazia zaidi?
Najua biashara,
Sasa nikikwambia ndugu yangu, unajua binadamu ndugu yangu. Yes, utaona tu yani, utaona.
ogopa husda.
Kabisa, macho ya watu makali ndugu yangu.
Unaamini kwenye husda?
Naweza nikawa nisiamini, lakini watu wengi wanasema usieleze ndoto zako. Usieleze kile ambacho unakitaka kukifanya, wacha watu wakione. Yes.
Wewe ni mtu mzuri kwenye sport, unapenda sport, unafuatilia Simba, Tanzania, nje timu gani?
Manu.
Manchester. Tunashare timu. Alafu pia umezaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Kama mimi tarehe ngapi?
19. Mimi ni Simba kabisa, I'm a Leo.
Mimi nimezaliwa tarehe 19 mwezi wa 8, nashabikia
So kweli. Really?
Simba na Manchester.
Wow. Meh.
Nyota fulani zinaendana.
Nyota fulani hivyo amazing. Yaani unajua ukiwa Simba, yani unakuwa kama una mamlaka fulani hivi.
Lion.
Yeah.
Safi. Kwenye mpira kwa nini watu wengine wanaona mtoto wake akiwa anapenda mpira, huyu vipi naye mtoto, yani wanaona mtoto wake kidogo awe hata hajui jui mambo ya mpira. Yani hata akishabikia anamshabikia tu Messi au Ronaldo.
Well, kwanza mimi mpira nimeanza yani toka mdogo sana. Nilikuwa napenda kuangalia mpira. Nyumbani tunaangalia mpira. Nimeanza kushabikia Simba toka mdogo sana sana. Kwa hiyo kiukweli napenda sana mpira. Na kweli kuna kipindi miaka ya nyuma mwanamke ukishabikiwa mpira unaonekana sijui mwanamke wa aina gani. Lakini nadhani sasa hivi trend imebadilika na mwanamke ambaye hashabiki mpira au hapendi mpira sisi ndo tunamshangaa. Kwa sababu sasa hivi wewe mwenyewe unaona ukienda stadium unakuta wanawake na watoto ni wengi pia wanataka kulingana na wanaume. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mwanaume ambaye atakushangaa kwamba mwanamke anapenda mpira. Well, kuna vitu vingine au kuna mambo mengine siwezi kufuatilia sana kama mwanaume, lakini kama timu yangu ya Simba, well, naifuatilia na napenda. Yeah.
Starehe yako mpira.
Sana. Kiukweli napenda kabisa.
Hamna starehe nyingine zaidi ni mpira kidogo na hichi filamu umemaliza.
Sasa kuna starehe, unataka nikwambie tena starehe zangu?
Kunywa labda, kunywa.
Jana, kijana.
Kunywa labda watu wajue.
Jana.
Sasa kufurahisha moyo anafanya nini akiachana na mpira?
Napenda sana kuangalia movies. Yes.
No out.
No, binadamu gani atajifungia ndani tu siku zote? Kutoka out ni moja pia ya kuponya moyo, na napenda kutoka out na rafiki zangu, ndugu zangu, lakini kiukweli most of the time mimi ni mtu wa indoor sana. Sana sana sana. If I don't have anything to do, utanikuta nyumbani. Nimekaa nyumbani na watoto wangu, tuna enjoy, tunaangalia movies, hivyo. Yaani napenda sana kukaa nyumbani. Sitoki nje ovyo ovyo sana. Yeah.
Ule mkopo uliomba?
Hapana. Sijaomba mkopo kwa sababu sitaki kuchukua mkopo kwa sababu kila mtu anachukua mkopo. Lazima niwe na project ambayo nitahakikisha itanilipa enough kwa mimi kurudisha ule mkopo. Kwa hiyo siwezi tu kukurupuka just because nimeona kuna hela au kwa sababu mimi ni balozi wa filamu au kwa sababu mimi ni Monalisa nichukue mkopo alafu sina project yoyote ya kufanya nirudishe huo mkopo. Kwa hiyo siwezi kukimbilia, na nimechill naangalia, na kwa sababu naona bado tasnia ya filamu bado yani kuna shida sehemu. Sababu fine nitachukua milioni 40. Let's say nitafanya project ya kutengeneza filamu. Sawa, nitafanya. Then nitaenda kuiuza wapi? Exactly. Au nitasema nitengeneze series. 40 million hazitonipeleka kokote kwenye hiyo series. Sijui umenielewa? Itafika katikati nitakomea hapo, sitomaliza. Au unaenda kwa content buyers unawauzia, hawataki labda hiyo story hawajaipenda, tayari umesha spend hela, narudishaje? Kwa hiyo lazima nifikirie mradi ambao na uhakika kabisa utanirudishia ile hela na utanizalishia pia, sio tu kurudisha, ili mradi umerudisha na hujapata na ni profit yoyote. Kwa hiyo bado niko kwenye kuchekecha akili yangu na kuangalia ni kitu gani cha kufanya, na kama nikiona hakuna, sina haja ya kuchukua mkopo. Yes.
Ili nakuuliza sio muhimu, lakini kwa kuwaelewesha ambao hawaelewi itasaidia. Huko kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, watu wanaamini ukiwa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ambayo ndo mwenyekiti ni Steve, basi kuna baadhi ya wasanii hivi mtakuwa kama Hamwendi sawa sana, kwa sababu wao na nyewe kama wako kimpango wao vile. Wewe uko na shida na msanii wengine hao ambao wanahisiwa kwamba labda wanakuwa na shida na Steve, labda
Hiyo ni shida ambayo nadhani ipo kwenye tasnia au kwenye mawazo ya wasanii wachache ambao labda mwingine tu hapatani tu na Steve, alafu wakikuona Monalisa huko na Steve anahamishia bifu lake la Steve kwa Monalisa. Mi kwangu hainisumbui kwa sababu naona kama vile ni wewe ujielewi wala ujitambui. Umegombana na Steve uje kugombana na mimi, au umpendi Steve ndo unichukie mimi? Kwa hiyo mimi naangalia kile ninachokifanya kwa wakati huo, na kwangu mimi kiukweli hainisumbui kwa sababu hamna binadamu ambaye utapendwa na kila mtu. Yes, hamna binadamu ambaye atapendwa na kila mtu. Lakini nadhani tu ni muda sasa wa sisi wanatasnia kukua. Yaani tukue, alafu tuache yale mambo ya kizamani na tuungane tu tufanye mambo yaende. Yeah.
Monalisa anadharau
I don't know, maybe utakavyo define wewe, lakini mimi sidhani kama nadharau. Mimi najiona ni mwanamke ambaye ni mpole, ni msikivu, ni mwenye kujitambua, ni mwenye kujiheshimu na napenda watu. Well, ukinichukia that's you. Ukiniona nadharau that's you. Siwezi kukulazimisha kuona kama sina dharau, lakini mimi kwangu sidhani kama nadharau.
mtu anavyokujia hivyo hivyo na wewe ndio unaenda naye.
Mwingine anaweza akaja ananiletea dharau, lakini mimi sina dharau. Najua tu jinsi gani ya kumhandle, alafu nikisha kuhandle the way vile nimefanya, sasa wewe ndio ukiona yule ana dharau, well it's up to you, lakini mimi siwezi kuwa na dharau. Unaweza ukakuta hata mtu anakuja tu kwenye page yako ana comment vile anataka, anadhani kama wewe una moyo wa chuma au umii, lakini unamwangalia alafu tu unamjibu vizuri kabisa kwa maneno matamu na mapole kabisa. Yaani yeye mwenyewe akienda huko anza kujifikiria kama mwenye akili ataacha, lakini kama mtu ambaye anaona vipi vipi, lakini huwezi ukamtukana mtu ambaye amekutukana. Unaambiwa don't ever argue with a fool, na wewe mwenyewe utaonekana mjinga vile vile. Yeah.
Asante sana Monalisa.
You're welcome.